Kada wa Chama cha Mapinduzi CCM ameweza kuzungumza namna ambavyo mauaji yamekuwa yakiendelea, lakini pia anamwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuingilia kati haya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea kadri siku zinavyozidi kwenda, na kwamba yeye kama kada wa CCM hatakubali kuona hii hali ikiwa inaendelea siku hadi siku, bali atasimamia haki na kuweza kuona yanaisha kabisa haya mauaji ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakijichukulia sheria mkononi na kufanya mauaji kinyume cha sheria, huku akiendelea kulisisitiza jeshi la polisi Tanzania kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo mbalimbali nchini, huku ikielekea hizi sikukuu za Eid al-Fitri. Lakini pia ameweza kuongea zaidi kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakishtakiwa kwa mauaji. Mimi ni Ezekia Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Nitakuwa kijana wa ajabu, nitakuwa mtu wa ajabu kama hili rafiki yangu, jirani yangu, kijana mwenzangu leo ameondoka, uliyempiga Sobe risasi amemwacha mtoto wake. Huyu kijana amepoza, ana tatizo la sikoseli, alikuwa anaongezwa damu kila baada ya wiki mbili. Amezaliwa na tumbo la mwanamke. Ujumbe huu kufikie. Imagine angekuwa ni baba yako ama mama yako ama wewe ama kaka yako. Lakini wapo wajane wawili wamebaki. Ukiangalia ni mabinti wadogo sana. Nataka kusema ndugu mwandishi wa habari, kuanzia leo waanze maisha ya ujane. Mume wao ameuawa, amepigwa risasi la kisogoni kuliko maisha ya binadamu. Alafu Maronyataigo mimi nisimame hapa niunge. Tamkosea Mwenyezi Mungu. Tamkosea Mungu. Sobe amekuja hapa, alikuwa busy na mambo yake, lakini leo ameacha familia. Hatujakosea, Mungu hakukosea kutuweka Nyamongo. Leo wanasoma vijana 11, lakini mimi tangu niko hapa nikihesabu kwenye calculation yangu ya kichwa wanapata vijana zaidi ya 200 na kitu. Kuimange kuna wajane wamebaki wengi. Siwezi kuzuia, lazima niseme. Mama Samia Suluhu Hassan, hatuko hapa kwa bahati mbaya. Watanzania wanaoishi Tarime wanaipigia CCM kura. Mimi ni kada la Chama cha Mapinduzi, mimi ni mwana CCM, naipenda CCM, lakini nitasimama niseme ukweli juu ya watu wanaoishi Nyamongo, na wao ni Watanzania, sio wa Kenya. Imesikitika sana, hawa ni wajane wamebaki. Huyo ni kijana amebaki. Lete dishi. Mheshimiwa John, naomba usimame. Mheshimiwa diwani.
Wawili, ameacha watoto 6, ameacha mama yake, ameacha wadogo zake na ndugu zake, lakini kuna mtu anakuja kutuambia kwamba kuna nguvu imetumika kwa ajili katika kuingia mgodini. Mimi bahati nzuri ndugu zangu, mimi nimepita JKT. Nimekaa miaka 3, miaka 4 JKT, wapi Magufuli kule Kanengo. Mimi nimeenda polini kufundishwa utumiaji wa silaha. Kati ya vitu ambavyo unafundishwa ni kwamba mtu anapokuwa anakukimbia hutakiwi kumpiga kutoka nyuma, maana yake huyu mtu hana nguvu ya kuja kukukabili. Sijui kama tunaelewana. Sasa kuna mtu anakaa hapa anazungumza kirahisi, alafu hili jambo hataki kulichukulia kwa upande wake. Angekuwa mama yake, angekuwa baba yake, angekuwa mdogo wake, ingetokea kitu gani? Sasa ndugu zangu, haya mauaji ya Nyamongo, tunao viongozi wetu. Mimi God huyu ni rafiki yangu na ananikaimisha hata kwenye kikao akiwa mwenyekiti wangu wa kamati. Lakini kuna wale wamofurika kwa nini amenikaimisha? Lakini kwa vile ni demokrasia, namshukuru ananikaimisha. Tunaye mbunge wetu, tunaye mwenyekiti wa halmashauri. Vitu ambavyo sijawahi kuona hata kwenye baraza, ameleta jambo kama hili, hata tumejadili kwenye baraza letu kwamba kwa nini watu wetu wanaumia. Kwa maana mtu sasa hivi wanakuambia kwamba wana ligi. Ligi unaua vijana, unataka nani acheze hiyo ligi?
Ukiona mtu amevaa miwani nyeusi utadhani ni usalama wa taifa, hata kuimba wimbo wa taifa wenyewe hawezi. Huyo ndiye anaongoza halmashauri. Mambo ya kijinga. Kwa hiyo sitaki kuzungumza niende mbali sana kwa sababu ni maumivu na hii familia inaumia sana. Mimi ninavyoambiwa kwamba huyu kijana amepigwa risasi kutoka kisogoni, yaani hainiingilia akilini. Na nitake nitoe ushauri kwa watendaji wa vijiji. Mtendaji, kati ya kitu ambacho Mungu amekitoa na akakipa gharama kubwa, kama unataka kuelewa leo, soma Qur'ani, soma Biblia, ni uhai wa mtu. Na ndio maana kina Lazaro walipokufa, watu walivyoenda kwake wanalia wakiona maumivu makali. Kristo alienda akamfufua pale pale kwa sababu ya yale maumivu. Usicheze kaka na akili za watu, usicheze na familia za watu.
Karibu mwenyekiti wa kitongoji cha Nyamikoma.
Asante MC, asante ndugu waombolezaji, ni wasalimu, amani ya Bwana iwe nanyi. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Ndugu zangu, hatuna maneno mazuri ya kuzungumza kwenu nyinyi mliotoka sehemu mbalimbali kuja kutufariji. Tunawashukuru sana kwa kutoka maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kutufariji. Ndugu yetu marehemu Sylvester Benson Nyangige ni kijana mwenzetu, ni mwananchi wangu. Nasikitika sana sana, sina la kuzungumza, lakini naamini kwamba kwa kuwa waandishi wa habari wako hapa na hii habari vyema ikamfikia Rais wa Jamhuri wa Muungano, sio huyu mmoja. Niwakumbushe tu kwamba toka mwezi wa 7 mwaka jana mpaka sasa hivi huyu ni kijana wa 11 kwa kupigwa risasi. Na hili swala si la kupepesa macho kuzungumza, ila kuzungumza kwa umahiri. Huyu ameondoka, sisi tunasema ameondoka huyu, tunaanza kutazama nani ataondoka. Na niseme tu, hatuna wachimbaji au hatuna wafanyakazi wa madini wanaojishughulisha na shughuli za madini wasio rasmi. Sisi tuko rasmi kwa sababu wavuvi wanavua katika maeneo yao, wakulima wa mipunga wanajua wanalima katika maeneo yao, na sisi tuko rasmi tunachimba katika maeneo yetu, lakini tumeporwa. Nasema tumeporwa kwa sababu kuna maeneo ambayo yapo ambayo mgodi unaweza ukayachia vijana wetu, badala ya kwenda pale maeneo yao yako wazi, badala ya kuyaachia wanayang'ang'ania. Ndio maana wanapelekea hadi matatizo kama haya yanatokea. Lakini kama wataachia maeneo hayo ambayo yako wazi, kwa mfano tunalo eneo la Vikondo halichimbwi, lakini lina dhahabu. Tunayo eneo la Nyasembe hawalichimbi. Tuna kule Gokona sehemu moja inaitwa kule kwenda Burege kule haichimbwi, lakini wanang'ang'ania hayo maeneo, wanapelekea vifo vya kila siku. Sehemu ambayo hatulimi, maeneo yote wamechukua, hatuvui, hatuna ziwa. Sasa tuende wapi? Na kulima hatulimi. Nasikitika sana kwenye hili. Lakini baada ya kuzungumza hivi, ndugu zangu wananchi wa Nyamikoma, nipende kueleza kuwa sisi baada ya hapa tutakutana, baada ya mazungumzo haya tutakutana pale mlipokuwa mnapikia kwa nyuma yake hivi kwa ajili ya mazungumzo, kwa sababu tunaenda kuzika mbali. Lakini nisikitike kusema hili, sitalificha. Nashindwa kuelewa serikali yangu ambayo toka mwaka 2019 mpaka sasa hivi wenye viti ni watatu, imekuwa ikifanyia shindikizo shindikizo. Mwenyekiti wa kwanza alipata tatizo wakati akifanya shughuli zake za utekelezaji, akaja akakaimu mwenyekiti wa kitongoji jirani. Ametoka hapo, ndugu wananchi, Nasema hivi mkiwa radhi, hata sasa hivi nitarudisha mihuri, kwa sababu mihuri hii inasindikizwa na mtendaji wa kata, ili watu mjue kwamba kitongoji hichi sijui kuna tatizo gani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.